Baba, mimi nimpeleke polisi, nimpeleke nani? Huyo Juma, huyo Habiba? Mimi siwezi kumpeleka polisi Juma kwa sababu Habiba ni mtu mzima. Angekuwa labda mwanafunzi wa shule ya msingi, sekondari, mtu na uwezo wa kumpeleka polisi, lakini mwanafunzi wa chuo ni wote watu wazima.
Maisha magumu nilikuwa nao, maisha magumu kwelikweli, pakulala kwenyewe shida, mwenyewe sijajipanga, ndo hivyo da. Kula kwenyewe kwangu mimi shida, kila kitu mimi kwangu kigumu, kipato nini ninachokipata kidogo. Sasa hivi tena kuanza kuhudumia mimba kama siara ni, lakini bwana kukataa mtoto jamani, da.
Mimi ya maswala yenu sijui. Habiba hapa ametoka. Simu hana.
Mtoto sasa hivi mwanao ndo kila kitu. Yaani kama una mtoto sasa hivi unapata tabu kweli. Mtoto ndo mwanao anakusaidia. Sasa hivi hamna ndugu anakusaidia zaidi ya mtoto. Mwanao ndo kila kitu. Mimi leo nakataa damu yangu. Da. Lakini ngoja niweke mambo sawa, ile mimba kweli ni ya kwangu. Ibidi tu ni da, sijui nifanye.
Tuongeeni naye. Ngoja akija nitawapigia. Muongee naye, awaambie vizuri. Ajue huyo mwanaume inakuaje, tunamkaje. Maana mimi nishapeleleza mpaka nishachoka. Ila mimi Juma trip ya mwisho ngojea nitamtafuta. Nitamtafuta Juma, atakachoniambia nitawajulisha. Maana juzi juzi hapo alienda Habiba, kasukumwa huko, sijui kapigwa, sijui vipi alikokuwa anarudi analia. Jana. Yaani hamtaki kabisa hata kumuona. Yaani hamjali kwa heri wala kwa shari. Basi sawa baba, nitafanya hivyo, nitaenda kwa huyo kijana nitaongea naye.
Kweli sasa kwa matatizo kweli kweli. Maana sasa hivi yani kila kitu gharama, kila kitu gharama huko hospitali kwenyewe yani kuna na huko hospitali gharama, gharama kweli kweli. Sasa da, ingawa mazingira yangu mwenyewe jinsi yalivyo. Da, maisha magumu. Lakini ni damu yangu kabisa.
Nitaenda siku kijiweni kwake. Nitaongea naye. Sawa baba. Aya, na nyinyi pia. Aya. Kwa nini wanaanza kunilaumu wakati mtoto wao mwenyewe ndio mpumbavu? Badala ya kusoma anawaza mapenzi, alafu sasa mtu ananilaumu wewe uko chuo mimi niende naye au? Shoga yangu mimi zako nzuri. Natural hiyo.
Wewe unayo
Mwanangu nani shoga yangu
Sema za kwako. Kwema. Za siku. Ah, kwa unapendeza.
Na sasa hivi unazidi kunawiri.
Ah. Sikuzidi wewe shemeji yangu. Umenenepa wala wangu unavyopendeza. Mm. Hebu shemeji usikie habari.
Hey!
Uko vizuri dada.
Halo.
Hatari ndugu yangu.
Hatari na nusu.
Unajipya gani?
Unajipia gani shoga yangu? Sijui hata nianzie wapi. Huyu Habiba sina mjua mdogo wangu mimi.
Habiba.
Anajifanya anasoma chuo.
Alikuwa anasoma chuo, ndo alikuwa anasoma chuo.
Mama Kija. Anajifanya anasoma chuo, maana angebeba mimba. Angekopo kabisa.
Wewe unasema kweli.
Ana mimba ya muuza miogo hapa.
Kuhusu rafiki yako Juma. Unajua alichokifanya? Juma kachafua mji. Unaona ile tumbo la kwake yeye.
Huyu Habiba ndo kanivuruga kichwa hapa nilipo. Yaani baba uza mashamba, uza maeneo.
Na nilijua tu ukija utakuja na jipya.
Mkanoza miogo pale.
Dada.
Unamjua eh?
Namjua.
Ndio mwenye ujauzito wake.
Ai, unaona nini? Hivyo kwa Juma yule.
Kusoma kote kule.
Juma na wanawake yule dada.
Sema wewe, nikisema mimi ndo
We.
Hapana.
nikana mbea.
Si unajua kama nilikuwa nasoma chuo eh?
Ya, najua.
Hapa nilipo tena chuo ndio imeishia hapa. Kaniharibia masomo yangu, kanidanganya. Oh, si nitakuoa si nini, kanibisha ujauzito. Leo nikimwambia ujauzito wako amegoma kata kata. Hapa nilipo tumepelekana polisi, serikali za mitaa kila sehemu. Yaani unavyoona kila kitu hapa anaweka dadangu.
Muulize huyo anamjua. Juma hakuna jambo ambalo lisilompita. Kuna mwanamke anayepita Juma bila kumla.
Kumbe kijana ni mshenzi vile yule.
Na wewe pole mdogo wako kaingia mkenge udugu wangu.
Basi ni kweli lazima wana wanawake wengi kwa sababu mimi kakataa.
Kaikata.
Kwa una ushauri gani kwa mdogo wako?
Niwe na ushauri gani? Nataka nimpeleke huko kijijini asinichanganye mimi. Ninachokula maisha mimi ni
Na wewe udugu?
Vibaya nini naye? Kalitafuta kashalipata, mwacha hangaike nalo. Ampeleke huko kijijini akakae.
Ashura. Ashura sikushauri udugu wangu.
wewe kulea.
Ashura. Ashura hatukatai, ndio sisi tumepitia usichana wote. Kuna sehemu tunafeli sisi wenyewe. Kumbuka mwenyewe wewe hujawahi kufeli wewe udugu wangu. Yule mdogo wako huwezi kumtupa dada.
Mimi mwenzako nimewahi.
Yule udogo toka nitoke au sivyo?
Ndio.
Ukimkataa wewe nyumbani nani atakayemkubali? Na mtu ulikuwa na wewe da.
Tatizo jeuli, yule jeuli. Nyinyi hamjakaa naye tu.
Usifanye
Tunagombana kila siku.
Kwa kitoto kile kijeuri.
hivyo, hatukatai ndio.
Umemwona shoga yangu, si unakumbuka kuna kipindi ulikaa naye ulikuwaje?
Mimi sina amnaye.
Lakini yule ndugu yako huwezi kumkataa udugu wangu. Yule udugu wako hivyo.
Sasa sawa, naweza nikamkubali nikakare yule baba anayetulisha pale, kwa sababu mimi sina kazi.
Hataki hata kusikia kuhusu ujauzito wake.
So unajua bwana,
Sasa naweza kukutania? Ninavyokwambia hii mimba sio kuhudumia, sio kwa chochote, sio kwa kutoa gharama yoyote. Amegoma.
Yule baba anayetulisha.
Mtafutie kibarua chochote au utoke uende kwa Juma ukaongee naye.
Mimi nichukue hela zangu.
Juma akiwa haeleweki uende kwa wazazi wa Juma, mjue mama wazazi wa Juma, mtoto wako ongee naye, uende umsaidie mdogo wako. Unafikia kila kijijini sasa anakuwa na hali gani?
Atajua mwenyewe, sina maana kulitafuta mwana kulipata.
Wazazi watakulaumu wewe, wazazi watakulaumu wewe kwa sababu wewe ndio ulikuwa unakaa naye, utaonekanika wewe una akili.
Atamlaumu yeye. Sasa yeye ndio aliyempa mimba.
Usiseme hivyo udugu wako. Hajampa yeye, lakini yeye ndo dada. Yeye ndo dada.
Hata kama dada mwenzangu, mambo mengine shoga yangu, mizigo mingine ikuepuka.
Umeona?
Hali ngumu, mpeleke huko
Hey.
Kakugonga.
kijijini kwa mamake akatulie.
Yaani nyinyi wabaya nyinyi. Imagine wewe ndo angekuwa mdogo wako ungefanyaje?
Eh bwana, acha utani bwana. Juma anaingiza kila siku 200,000 300,000 pale, afu leo hii ashinda 5,000.
Hata 50 mbovu kagoma, kama ameloga basi vimemuingia. Kwa nini ulikuwa unajua kama mimi nilikuwa na mahusiano na Juma toka nipo chuo?
Hata kama mwenzangu
Udugu wangu mtafutie kibarua, ikishindikanika kibarua kutokana na hali yake, nenda kwa Juma ukaongee na Juma. Juma akieleweki uende kwa wazazi wa Juma. Nenda ndio kushauri udugu wangu.
Mimi hapa nimeongea, yani kwanza ule unajua yule Habiba mimi nimekaa naye toka ipo mdogo, mimi ndo namlea.
Ndio.
Na mimi yani nimegombana hadi na mume wangu kwa sababu ya Habiba. Hela mimi navunja kikoba, tunaacha kumaliza nyumba yetu, tunachukua hela napeleka shule za ada. Leo hii Habiba akapata mimba hadi mume wangu mwenyewe kachukia. Alafu tena leo hii tena nikae naye yeye nianze mimi nianze kumlea yeye kashakuwa, nianze tena kulea mimba, nianze tena kulea mtoto wake wakati babake yupo.
Mimi nakushauri nenda kwa wazazi wa Juma, labda unaweza ukapata
mpeleke kijijini kwanza shoga yangu.
Usiseme hivyo udugu wewe.
Mpeleke kijijini, sasa hivi hali ngumu. Kwa hiyo sasa hivi upate mimba ila ukienda hospitali kila kitu hela anayo.
Aende kwa wazazi wa Juma kwanza, aende kwa Juma mwenyewe ongea naye Juma akieleweka, aende kwa wazazi wa Juma. Msimpeleke tu mwenzenu kijijini akapitia kijijini, huyo Juma cha kijijini unataka kuniambia.
Ndo akakome.
Mlikuja huku kufanya nini da? Ah,
Akajifundishe.
Kwa sababu toto linabebeka alibebeki linatoka, utalifanyaje?
vibaya hivi.
Liache.
Ah.
Kujua najua, sema yani kwenye harakati za kutoa za kukataa hiyo mimba sasa sijui.
Yaani unaambiwa si kwa huduma, si kwa chochote, sio kwa kula. Mimi dada yangu ndo hangaike ndo nile hapa nilipo.
Eh bwana, acha uongo. Hivi kweli rafiki yangu, unajua mimi naona
Juma huyo huyo unayemjua wewe. Huyo huyo rafiki yako. Wewe shemeji yangu, wewe fanya, ukikutana naye popote, wewe mwambie.
Udugu unakosea udugu wangu.
Likahangaike huko. Aka sitaki mimi. Nani kama na mume wangu tena tripu hii kwa sababu yake yule.
Hata
Shoga yangu peleka kijijini.
Yule mimi nampeleka.
wewe jamani, wewe mama wewe, mbona roho ngumu kumbe na mimi kwanza sikujui shoga yangu.
Ai wewe nawe.
Hiyo ndio ulivyo hivyo.
Kidogo kidogo.
Hapana, kwa kweli mmeshinda tabia.
Anampeleka kijijini, anakaa kidogo, anajifundisha maisha.
Anasema ukweli.
Hivi akaepo kila anachokosea akumbatiwe, akumbatiwe. Awe.
Wewe nenda kalisuse basi, hata kwa kina Juma labda itakuwa kidogo afadhali. Wewe kamsuse kwa kina Juma, mpeleke kwenu kwa wazazi wenu.
Wakimuua mimi babake na mamake si watakuja kunichinja. Iwapo kapata mimba tu wanaanza kunilaumu.
Wewe wapigie simu nyumbani, wapigie simu.
Mimi wapigia wananilaumu mimi.
Wanasema ah, naona kazi.
Eti
Basi kwa wazazi nenda kwa wazazi wa Juma.
ndio maana nataka nimbebe kule kule nimpeleke kule kule kwa wazazi wake. Wao wazazi wake ndio wajipukuruse wampeleke kwa wazazi wa Juma. Lakini mimi lawama tena hii nitoke.
Huo mtihani wa
Yeah.
Kama Juma mwenyewe umemuuliza akakubali, mpeleke kwa huko kina Juma.
Juma kakataa siku ya mwisho.
nenda wewe dada yake labda atakuelewa. Maana ni salienda mwenyewe yule kwa Juma.
Ndio.
Nenda safari na wewe, mshike mkono mpaka kwa Juma. Juma bwana na maumivu na wewe. Kama wewe kama dada. Juma 1 2 3. Akilikataa na hapo, tafuta njia kuwapata wazazi wa Juma. Wazazi wa Juma akilikataa basi.
Akimkataaje?
Juma
Bwana baba akaniambia 1 2 3, sio vizuri unavyofanya. Sasa mimi mtoto nahangaika mimi mwenyewe kwa kila kitu. Huwezi amini. Kwa hiyo ndo taarifa ndo hiyo. Mimi hapa nataka msaada, huyu kiumbe anataka kulishwa. Mimi nitaleaje mwenyewe?
Hiyo kwa changamoto shemeji. Ah, labda mimi nikwambie kitu kimoja sawa.
akimkataa apeleke kwa wazazi wa Juma, kwa wazazi wa Juma ikishindikanika basi ndio haina namna, zigo la kwenu hilo.
Usikubali shoga yangu kubeba mizigo.
Mchuma janga na nduguye ndo anakuja kula nani? La kwenu.
Usikubali shoga yangu.
Ah,
Usijikondeshe.
ndugu.
Losheni hiyo itaisha. Mimba baba mwingine utapauka wewe. Maisha yenyewe alivyokuwa magumu.
Hatari.
Banye hela zangu za vikoba vote nikamaliza yeye huko chuo.
Sasa udugu, unasema umchukue huyo mdogo wako umrudishe kijijini huko Habiba. Haya, kuhusu shule vipi? Huko chuo alikokuwa anasoma vipi, hali yake itakayokuwa huko chuo?
Ai, hatajua mwenyewe. Sasa mimi unafikiri ndugu, yaani hela zangu kumsomesha mjamzito. Wewe ushaona wapi mtu anatoa hela tena anamsomesha mjamzito? Mimi siwezi kuvumiliana naye. Yaani yule tu ataenda kwao kijijini. Au unasemaje ndugu wangu?
Hapo vizuri shoga yangu. Bora tu mrudishe nyumbani. Wewe maisha haya sasa hivi majukumu, mrudishe nyumbani, mambo mengine anakuepuka.
Kwa sababu yule baba kambeba sana mdogo wangu. Yaani mimi namlea Habiba yupo mdogo mpaka sasa hivi kakua, sisi tunahangaika shule nini nini. Kwa sababu sisi wazazi wetu wazee hapo vijijini, baba kauza mashamba, kamaliza mashamba, anategemea sisi tena ada.
Taratibu basi wajawazito mkamtoe, maana baba mtu si nasema amekataa.
Hapo sawa.
Halo.
Hapo sawa.
Nyie sio vizuri hivyo.
Askrim sijui 5, kwani zilikuwa ngapi?
Sasa vizuri vipi wewe?
Hivyo nyie mnajua madhara.
Hali ngumu. Madhara yake gani?
Mnajua madhara. Kwanza cha kwanza mnamkosea Mwenyezi Mungu.
Wangapi wanatoa mimba?
Hapa kwa kuwa ni wanaelekea huku kijiweni kwake, nikimuona nitamwambia, kwa sababu yeye ni ndugu yangu, hawezi kunikubali, hawezi kunikatalia.
Kwa jambo zuri hilo shemeji, unisaidie maana nimeshaongea. Huyo dada kashampiga makelele mpaka basi asikie.
Wewe usijali, kuwa na amani, lazima nimwambie.
Basi tutajuzana.
Ila hilo ngoja nikuhakikishie kitu kimoja. Kwa hilo tu ondoa shaka. Kwa hilo tu ondoa shaka.
Nashukuru sana.
Juma Juma.
Juma huyu huyu.
Kwa hiyo kule huko nenda.